People around me are, but I'm industrialist. I'm not a politician.
Kumbuka kesho ni tarehe 15 mwezi wa Aprili, ikiwa inatimiza miezi 6 tangu marehemu Raila Odinga aondoke hapa duniani. Kwingineko, viongozi wanaohusishwa na chama cha DCP wamemtaka waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kujiuzulu, wakimshtumu kwa kushindwa kushughulikia ongezeko la ghasia za kisiasa hapa nchini. Wakizungumza baada ya kuhutubia wajumbe wa DCP katika eneo bunge la Runyenjes, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji alilaumu wizara ya usalama wa kitaifa kwa kile ambacho amekitaja kama kutochukua hatua mwafaka licha ya kuongezeka kwa matukio ya wahuni na ambao wanakodiwa kuzua vurugu katika mikutano ya kisiasa. Kauli zake ziliungwa mkono na aliyekuwa mwakilishi wadi wa Runyenjes ya Kati Steve Simba, ambaye alibainisha kuwa siasa zinapaswa kuongozwa na ushawishi na matakwa ya wananchi, si vitisho au hofu.
Use security organs to intimidate us politicians. Mimi niko na my democratic right. Mimi na feel I should associate with the one-term movement. If you want me to join you in your two-term, you should plead with me. You should convince me. You persuade me why I should follow you.
Mr. Kipchumba Murkomen, it is the high time you resigned from the seat of the Ministry of Interior. You have failed on your duty, you are playing karata, and you have become a cartoon, a comedian when it comes to the issue of security of this country. When we say on 24th of June, the Gen Zs were killed, na wewe mwenyewe Kipchumba Murkomen, you have never given an official report kusema wale waliuliwa na polisi wagani wamechukuliwa hatua, but you are very easy and quick kusema opposition inafanya hili na lile lingine.
Familia moja kutoka katika kijiji cha